Naam, hakika nani kuzitumia vema dakika 270 za ubingwa wa FA Cup, Azam Sports Federation Cup, kuanzia hatua ya robo fainali, hatua ya nusu fainali na hatua ya fainali, michezo mitatu kuamua timu nane, nane awe bingwa 2019 2020. Mimi ni Master Plan, karibu kwenye soka la kulevya. Niko na Abu Ramadhani tukiangalia robo fainali ya michezo miwili ya leo ambapo itakuwa inaangazia Young Africans wakiwalika Kagera Sugar kunako uwanja wa Taifa majira ya saa 1, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kutazamwa, lakini muda so chache au muda huu tunaozungumza, tayari kule Luangwa ambako Namungo FC wao wanachuana vilivyo na Alliance FC kunako kuwania nafasi ya kutinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Azam Federation Cup. Na Abu, tunaenda kutazama michezo miwili ya robo fainali leo, lakini pia kesho kutakuwa na robo fainali nyingine za moto kweli kweli, ambapo tutashuhudia pia timu ya daraja la pili Sahare All Stars ikicheza na Ndanda FC kule jijini Tanga, lakini Mtanange nusu fainali ya nguvu kweli kweli ambayo inasubiriwa ni Simba dhidi ya Azam. Tuanzie leo kiufupi zaidi, Namungo dhidi ya Lions.
Namungo dhidi ya Alliance, naenda kuona ni mchezo mzuri japo hatutashuhudia ubora mkubwa sana kutokana na timu ya Alliance iliyokwenda. Kuna taarifa ambazo zinasemekana kwamba ni Alliance hawajapeleka full squad kwa uhakika kabisa. Mwalimu wao mkuu ambaye ni kocha mkuu wa Alliance hajasafiri na timu kutokana na matatizo mbalimbali ambayo wao wenyewe wanayasema. Alliance hajasafiri na full squad, so tusitegemee tutaona mechi nzuri sana au tutaona ukubwa wa mechi ambavyo tunaitegemea. Kama utakuwa mechi ukubwa mkubwa na nili utakuwa mechi kubwa sana kama tunavyoitarajia, kwa sababu Alliance wamepeleka squad nusu, alafu unaangalia na matarajio ya Namungo. Namungo wanategemea kupata nafasi kupitia mashindano haya, so kutakuwa kuna mchezo mzuri japo nahisi unaweza kalalia sehemu moja.
Itakuwa mchezo mzuri japo anahisi unaweza ukalalia sehemu moja, sijui ni kitanda gani, lakini tusubiri dakika 90 sitaweza kuamua hicho kitanda ambacho mchezo utaweza kulalia. Lakini turejee hapa jijini Dar es Salaam, tuachane na Namungo. Ni wazi inawezekana, lakini mpira una matokeo matatu, lakini ni dakika 90 kwa sababu hii ni knockout stage. Itakaposhindikana dakika 90, inawezekana tukashuhudia mikwaju ya penalty ikiamua nani kutinga nusu finali na kumsubiri mshindi kati ya Sahara All Stars dhidi ya Ndanda FC ambaye atakutana na kati ya Namungo ama Alliance. Na hakika tunaenda kushuhudia dakika 90 kati ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, ambapo tunafahamu kuwa mchezo wa mwisho wanakutana uwanja wa Uhuru pale pale jijini Dar es Salaam. Tulishuhudia Young Africans yakifa bao 3-2 kwa bila dhidi ya Kagera Sugar, huku mchezo wa kwanza ambao ulichezwa Kaitaba tulishuhudia Kagera Sugar kifa kwa 3-2. Kwa hiyo unaweza kuona Kagera Sugar aliweza kufunga mabao matano kati ya matatu ambayo amefunga Yanga. Mchezo wa leo nini ambacho kinaenda kutokea? Mecky Maxime anaingia nacho kudili na Luke Elmael.
Mecky Maxime kwanza nadhani atakuwa na kumbukumbu ya kupata goli 3 dhidi ya Yanga mechi kabla ya mapumziko ya corona. Ilikuwa mechi nzuri ambayo mechi ilikuwa imelalia upande wao, lakini ilikuwa ni mechi ambayo ni wanasema ni ya dakika 90, mtu anahitaji pointi 3. Kwa baada ya dakika 90 kwamba hata matokeo mengine yangepatikana tofauti na yale yasingekuwa na madhara sana kuliko haya ambayo yatapatikana leo. Yanga kama timu kubwa watakuwa wamejiimarisha, wamejua mapungufu yao yako wapi, watakwenda kwenye mchezo kwa tahadhari. Nadhani hata kilichowasababisha wakafungwa goli 3, tunazungumza miaka 10 mfululizo. Kagera alikuwa hajamfunga Yanga. Tunazungumza kwenye miaka 4 mfululizo. Kagera hajapata hata sare kwa Yanga. Kwa hiyo Yanga anakwenda kwenye game walikuwa wamerelax, anajua kabisa kwamba sisi tunaweza kwenda kupata matokeo tu, historia inatufavor. Lakini wanakwenda kwenye mechi ya leo wakiwa na tahadhari kwamba hawa mechi iliyopita wametufunga, kwa hiyo hata tusipofanya vipi tunaweza tukafungwa. Wana kijana mdogo Yusuf Muhiru ambaye ametokea Yanga hapo hapo, alienda Ndanda kwa mkopo, hatimaye sasa hivi yuko Kagera. Ni mmoja wa wafungaji wazuri sana na ndio mfungaji bora wa Kagera. So wanapaswa kujihadhari sana Yanga. Lakini bado naiona changamoto kubwa sana kwa Yanga kwenye upande wa kuscore. Yanga wamekuwa hawafungi magoli. Sasa kama hawafungi magoli alafu unaenda kukutana na beki ngumu kama kina Juma Nyoso, nadhani inaweza ikawa mechi ngumu zaidi kwa Yanga.
Tuangalie eneo la katikati mwa uwanja ambapo mchezo uliopita tuliona Mecky Maxime aliweza kuwawini Young Africans. Leo Luke Eymael aje na mbinu gani kumkabili Mecky Maxime?
Mchezo wa kwanza ulikuwa una Una bato ya viungo. Lakini Yanga walifanikiwa Kagera walifanikiwa kupawini katikati kwa sababu walikuwa na viungo wengi, walikuwa na viungo wanne mpaka watano. Kuna wakati walikuwa wanamwacha Yusuf Muhiru mbele peke yake, ana hang, na kuna wakati Yusuf Muhiru naye anakuja kujaza namba ya viungo kati, kwa sababu sifa kubwa ya Yusuf Muhiru ana uwezo wa kucheza namba zote mbili za pembeni, pia ana uwezo wa kudribble mpira vizuri. Kwa hiyo kuna wakati alikuwa anajaza kundi la watu ndani, huku Yanga wakiwa na viungo watatu. Na Yanga kwenye mechi hizi mbili za mwisho ambazo amecheza na Ndanda, amecheza na Namungo, tumeona weakness yake katikati, haswa mchezo uliopita na Namungo kuna wakati na Ndanda kuna wakati Faisal alikuwa anaachiwa majukumu mengi ya kukaba. Na Faisal sio mkabaji mzuri. Kwa hiyo kama Yanga wataingia na mentality hiyo hiyo ambayo ilikuwa nayo, nadhani wanaweza wakapata mateso makubwa sana katikati.
Yanga watapata mateso makubwa sana kunako dimba la kati. Hayo ni maneno ya Abu Ramadhani Mr. Kote ambaye anaendelea kutupa udambudambu kuelekea mchezo huu ambao utakuwa unaunguruma kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Na mshindi kati ya Young Africans dhidi ya Kagera Sugar ana kibarua kizito ambacho ataenda kukutana kati ya Azam au Simba Sports Club, ambapo kesho wao watakuwa wanashuka dimbani. Mwalimu kati ya walimu wote wawili, kila mmoja anayetaka kupata ushindi kwenye huu mchezo anakuwa na target gani ya kuelekea mchezo wa nusu fainali?
Kwanza kuna dakika 270 mpaka kwenda kuiwakilisha nchi. Ila kuna dakika 90 za leo. Dakika 90 za leo ndo zitakuamulia hizo dakika nyingine zilizobakia unaenda kuzichezaje. Nadhani target ya kwanza ya Mecky Maxime ni kushinda mchezo wa leo, kwa kuamini kwamba yoyote atakayekutana naye kati ya Azam ama Simba ana uwezo wa kumudu. Simba hajawa na historia nzuri sana kwa miaka ya hivi karibuni na Kagera. The same Azam, mechi ya mwisho tu iliyopita wiki moja na nusu iliyopita, Azam ametoka kupoteza dhidi ya Kagera. Kwa hiyo Simba Kagera anaweza akawamudu wote wawili. The same to Yanga. Yanga amepata pointi 4 kwa Simba ambayo Simba ni ya moto. Naona, lakini amefanikiwa kushinda mechi na Azam, kama sio kupata amefanikiwa kupata sare mechi ya mwisho na Azam. Unaona ni kiasi gani kwamba hizi mechi wanaweza kuzicheza. Kwa hiyo ni mentality ya walimu kwanza, tuanze dakika 90 za leo kabla tujazifikiria dakika 90 zijazo.
Tuanze dakika 90 za leo na tuzitazame hizo dakika 90 tukiwa tunaondoka hapa kwenda kushuhudia huu mtanange. Nani unampa nafasi ya kuibuka na ushindi kunako mchezo huu wa leo?
Mimi bado naamini yoyote ni lazima afungwe kwenye mchezo huu. Lakini naenda kuamini dakika 90 zinaenda kuamua sare kati yao. Matuta ndo yataamua nani anakwenda hatua ya robo finali, nusu finali.
Matuta ndiyo yatakayoamua nani anakwenda hatua ya nusu fainali. Maneno ya Abu Ramadhani. Mchezo wa kwanza wa Yanga dhidi ya Namungo alituambia sare, tukapata sare. Mchezo wa pili dhidi ya Ndanda akasema Yanga anashinda, Yanga akashinda, lakini anatuambia kuwa leo kuna matuta ataenda kupigwa na matuta naye anashinda.
Yoyote anaweza kushinda.
Yoyote anaweza akashinda.
Lakini naamini mchezo unaenda kuishia kwenye penalty.
Yeyote anaweza akashinda na mchezo unaweza kuishia kwenye penalty. Hayo maneno ya Abu Ramadhani, na ameweza kutia hivyo vizuri kabisa. Sisi hili ni soka la kulevya, tukiwa tunaendelea kuchagiza kukupa taarifa mbalimbali, uchambuzi yakinifu kuhusiana na michezo ambayo inaenda kupigwa leo. Ni Namungo dhidi ya Alliance kule Ruangwa, lakini pia Majaliwa Stadium na uwanja wa Taifa saa 1 usiku ni Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Kesho tutashuhudia Sahare All Stars wakiwalika Ndanda FC wanakuche kunako jiji la Tanga, huku mchezo wa mwisho wa hatua ya robo finali utakuwa mabingwa wapya wa nchi au mabingwa wapya wa ligi kuu Tanzania bara msimu wa tatu mtawalia Simba Sports Club wakishuka dimbani kualika wakamikate wa Azam FC kunako uwanja wa Taifa saa 1 za jioni ama saa 1 za usiku hapo kesho, na tutakuja kuangazia huo mchezo hapa kesho na takwimu zote ambazo zitakuwa zinahusiana na huu mchezo kuelekea kutafuta mshindi ambaye ataenda kuwania nafasi ya kutinga hatua ya fainali, kwa maana ya kutinga nusu fainali. Na ni kibarua kizito kwa timu hizi nne ambapo tunazungumzia Azam, Young Africans, Simba Sports Club pamoja na Kagera Sugar. Lazima patikane mmoja ambaye ataenda kucheza hatua ya fainali, huku kati ya Namungo, Alliance pamoja na Sahara All Stars pamoja na Ndanda, na hapo atapatikana mmoja wa kwenda kucheza hatua ya fainali. Mimi ni Master Plan John Richard Malo ambaye nimekuongezea uchambuzi huu wa soka la kulevya. Tukutana uwanja wa Taifa, lakini pia tutakuwa tunakupa update za matukio yote ambayo yanaendelea kunako michezo hii. Usisahau kusubscribe Bona TV, kulike, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinakujia kila uchao. Bye bye.